Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa ba'd. A'izza at-tullab, ma zilna ba'du fi darsina an-nahwi, wal yawm insha Allah na'khudhu al-baba at-tawabi'a al-arba'a. Fi ilmi an-nahwi hunaka shay'un yusamma tabi' in kana mufradan wa idha kana jam'an yusamma tawabi'. Mafhum? Wa hunaka tawabi'u al-arba'a, bimaana hunaka shay'un ya'tamidu ala ma sabaq, wa hadhihi at-tawabi' arba'atu ashya. Mafhum? Awwala hunaka an-na'tu wa sanabda'uhu al-yawm insha Allah, wa kadhalika hunaka al-'atfu, wa kadhalika hunaka albadal, wa kadhalika hunaka at-tawkid. Arba'atu ashya faqat min at-tawabi'. Mafhum? Wal yawm insha Allah sanabda wahidan minha wa yusamma an-na'tu, bismin ukhra yusamma as-sifatu. Mafhum? Kwamba kwa jina jingine huitwa an-na'tu kwa maana ni sifa au as-sifatu. Lidhalika ma huwa an-na'tu awwala? Kwa hiyo sifa ndo nini kwanza? An-na'tu ay as-sifatu, sifa tabi'un ni kifuataji, kwamba min at-tawabi' an-na'tu kadhalika mawjud, katika vifuataji vile vinne sifa vile vile imo. Lidhalika an-na'tu tabi'un yudhkaru ba'da ismin, kwa sifa ni kifuataji ambacho hutajwa ba'da ismin, baada ya jina. Bimaana fil aghlab hunaka ismun wa hadha al-ismu yusamma al-mawsuf au yusamma al-man'ut kama sanajidu ba'da qalili. Mafhum? Kwamba jina hili ambalo linasifiwa kikawaida huwa linaitwa man'ut, yani msifiwa au mausufu. Kwamba kunakuwa kuna natu sifa, lakini kuna man'utu msifiwa. Kwa hiyo indama naqulu an-natu, tukisema natu nani tabi'un ni kifuataji, yudhkaru hutajwa, ba'da ismin, baada ya jina, libayani sifatihi, kwa lengo la kuweka wazi sifa yake. Bimaana algharlu au alhadafu bimajii nat an yubayina sifata alman'ut, ni kubainisha sifa yule anayesifiwa. Mafhum? Au tamyizihi, au kuna wakati sifa inakuja kupambanua, yani kama kuweka wazi an ghairihi, kutokana na kitu chengine, yani au kutofautisha na kitu chengine. Kwamba sifa ilipokuja kwenye ile sentence kuna wakati inakuja kutofautisha baina kile kinachosifiwa na kitu cha kawaida chengine. Mafhum? Walidhalika yusamma dhalika alismu alman'ut, kwa hiyo huitwa lile jina linalosifiwa. Ay yusamma ismu alman'ut, huitwa lile jina linalosifiwa, au almawsuf, yani huitwa lile jina alismu, yani yusamma dhalika alismu, jina lile, ay alismu alladhi qabla an-nat, lile jina ambalo kabla natu, yusamma alman'ut, huitwa msifiwa. Bimaana qad taji'u aljumla wa yanbaghi lak an tubayyina au an tumayyiza ma huwa an-na'tu wa ma huwa al-man'ut. Kwa hiyo inaweza kuja sentence ukaambiwa ubainishe ni ipi sifa na yupi msifiwa. Mafhum? Mathala, ma'i huna jumla, hapa na sentence, uridu anta an tubayyina li, nataka uniwekee wazi ma, yani ayu minha, yani ma huwa an-natu fi hadhihi al-jumla, ay ayu an-natu fi hadhihi, ayu an-nati fi hadhihi al-jumla wa ayu al-man'ut. Mathala hadhihi jumla taqul jaa talibun mahirun, jaa talibun mahirun. Naam, aina an-natu fi hadhihi al-jumla? Kalimatu mahiru natu. Mafhum? Wa aina al-man'ut? Msifiwa yupi? Jaa talibun mahirun, amekuja mwanafunzi hodari, si ndio? Qulna, tumesema natu sifa au sifa ni neno mahirun, hodari. Lakin aina alman'ut, msifiwa? Talibun. Lidhalik an-natu wal-man'ut yutabikani maa.
Ay yasirani ma au yakunu ma yakunani ma, sifa na msifiwa vinakuwa pamoja. Mafuhumu? Waqad yaji'u lisifatihi au litabyini au libayani sifati almanuti, sifa inakuja kuweka wazi sifa yule anesifiwa au kumtofautisha na jambo jingine. Mafuhumu? Mathalan huna najidu aljumla uqaddiru taliba almujidda, uqaddiru taliba almujidda, uqaddiru taliba almujidda. Mathalan najidu hadhihi aljumla uqaddiru الطالب المجد, bimaana bilughati swahiliya namwezesha mwanafunzi mwenye kujitahidi. Mafhumu? Lidhalika huna najidu at-taliba maf'ulun bihi. Mafhum? Wa najidu al-mujidda, hadha huwa an-na'tu, ni sifa, lakin jaa huna libayani sifati at-talib, imekuja kubainisha sifa mwanafunzi. Wa huwa al-ijtihad, wa huwa yani al-ijtihad, kujitahidi au al-jiddu. Mafhum? Lidhalika idha a'rabna hadhihi aljumla, tukirabu sentence hii, najidu uqaddiru fi'lu mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi al-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Mafhum? Aina al-fa'il? La shakka mustatir, lidhalika naqul wa fa'iluhu dhamiru mustatirun wujuban taqdiruhu ana, bimaana uqaddiru ana. Tayib. الطالب، من الطالب في الإعراب؟ مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. طيب، لذلك هناك كلمة المجدة. المجدة بنسبة أو حسب الجملة ما هو؟ نعت. نعم، هذا هو ما ندرسه. Kwa hichi ndio tunachokisoma hichi. Mujidda, mwenye bidii, kwa maana naatu. Na natu tutaambiwa hapo mbele lazima ifuatane na msifiwa. An-natu yatba'u lilman'ut fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ma'rif wa ta'rifihi wa nakrihi ay wa tankirihi. Mafhum? Naam. Kwa sifa inafuata msifiwa katika hali kama hizo. Kwa ina maana ikiwa hapa msifiwa ameanzia alifu na lam, lazima na sifa ichukue alifu na lam, ndo maarifati. Sanarahu baada qalili inshallah. Mafhum? Lidhalika almujidda, limadha lam yakun mujiddu wa limadha lam yakun mujiddi bilkasri? Naam, lianna an-nata yatba'u lilman'uti, kwa sasa sifa inafuata msifiwa. Walamma kana alman'utu mansuban kana an-natu kadhalik mansubu. Mafhum? Alipokuwa huyu msifiwa amenasibishwa, basi sifa pia imenasibishwa. Mafhum? Walau kana majruran la kana natu kadhalika, laiti kama angelikuwa pia amejurishwa na sifa ingelikuwa hivyo hivyo. Walau kana marfua kadhalik. Lidhalik la nastati'u an naqula mujiddun wala mujiddi, bal as-sahih ala as-sahih an naqula mujidda. Mafhum? Lianna an-nata yatba'u lilman'ut wa huna najidu al-man'uta mansuba, hapa tunamkuta man'utu amenasibishwa. Walidhalika kana sifatu kadhalik, wala yaliqu an naqula mujiddin wala mujiddu. Mafhum? Walidhalika naqul uqaddiru talib almujidda. Tayib. Kadhalika yajibu alayka an tafhama aziza talib wa yutabiqu an-na'tu al-man'uta fi halati taliya, bimaana wa yutabi'u an-na'tu, bimaana an-na'tu fi al-aghlab yutabiqu bil-man'uti fi al-halati taliya, bimaana yutabi'u ay yasirani ma'a. Mafhum? Awala fi harakati al-i'rab, fi harakati al-i'rab. لما نقول أو عندما نقول في حركة الإعراب نعني أن إذا كان المنعوت كما قلت سابقا، أن إذا كان المنعوت مرفوعا فلا بد النعت كذلك. مفهوم؟ وإذا كان المنعوت منصوبا فالنعت يكون منصوب أو المنصوب كذا، وإذا كان المنعوت مجرورا فالنعت كذلك مجرور. مفهوم؟ ولذلك نقول في حركة الإعراب، في حركة الإعراب, katika haraka za kuirabu kwamba sifa inafuatana Tunapo sifa inafuatana na hali zifuatazo. Kwa maana bimaana haithu yakunu marfua, kiasi ambacho ikiwa ile sifa msifiwa amerufaishwa au mansuba amenasibishwa au majurura amejururishwa, bihasabi maudhi almanuti, yani ile sifa yakunu marfua haithu, kiasi ambacho yakunu ay yakunu natu marfua, mafhum, inakuwa ile sifa ambapo itarufaishwa au itanasibishwa au itajurishwa bihasabi, kwa mujibu maudhi almanuti, ya sehemu au ya hali ya yule msifiwa, fil min al-irabi, katika irabu. Kama raaina, kama tulivyoona. Au maana mithalun akhar, tunao mfano mwingine. Mathalan jaa talibun, jaa talibun jadidun, mathalan amekuja mwanafunzi mpya. La shaka kalima jadidu huna natu, mafhum. Lidhalika lamma kana alman'ut, alipokuwa msifiwa marfu'an, fanatu kadhalika asbaha marfu'a, ay swara marfu'a, mafhum, kwamba alipokuwa humsifiwa amerufaishwa na sifa imekuwa tukaweka dhumma. Kwa hiyo itakuwa ni kosa kusema jadidin au jadida wakati manuti wake msifiwa wake au mausufu wake huyu amerufaishwa. Kwa ndio maana tunaomba sifa yutabiku inafuatana au ndio inaambatana pamoja na msifiwa katika hali tutakazo. Kuna moja tunaambiwa itakapokuwa katika hali ya haraka, ni utaratibu wa kuirabiwa kwake. Ikiwa huyu anayesifiwa amerufaishwa na sifa itarufaishwa, akiwa amenasibishwa na sifa itanasibishwa, ikiwa amejurishwa na sifa itajurishwa. Inategemea alama gani tu katika alama husika. Mafhumu? Walidhalika kadhalika annatu yatba'u lilmanuti fi ta'rifi au tankiri, vile vile sifa inafuatana tayari hapo na natu katika taarif. Taarif bimaana fi halati almaarifa, katika hali ya maarifa. Maarifa ismun yadullu ala muayyan, mafhum? Idha qulna maarifa ismun yadullu ala muayyan, sif maarifa ni jina ambalo linaonyesha juu ya kitu maalumu. Wa nakira ismun la yadullu au ismun yadullu ala ghairi muayyan, mafhum? Hadha huwa maana yajibu alayka an tufarrika baina almaarifa wan nakira, mafhum ayuha tullab? Kadhalika najidu fi taarifi au tankir bimaana idha jaa alman'utu nakiratan kana natu nakira, kwamba itakapokuwa yule atakapokuja yule msifiwa ni yuko hali ya nakira, basi na ile sifa inakuwa vile vile inatakiwa iwe nakira, kwa maana haitakikani kwamba manutu kuwa yuko katika hali ya maarifa na sifa inakuja nakira kinyume nyume, la, bali yutabikan. Fa idha jaa alman'utu nakira kana an-natu nakira. Mithal fi qawlihi ta'ala wala 'abdun mu'minun, wala 'abdun mu'min. Huna natu wa hadha an-natu fi halati nakira. Wala 'abdun fi qawlihi ta'ala wala 'abdun mu'minun, mafhum? Wala 'abdun mu'minun, na mtumwa muumini mwenye sifa ya imani. Ushaona kalimatu khairun, lianna hadha laysa khabar, hii si khabar, khabaru khairun min mushrikin, si ndio? Walau a'jabatku, ile aya ipo kama hivyo, hata kama atakupendezesheni, lakini tayari hapo. Wala 'abdun mu'min, mafhum? Wala 'abdun mu'min mubtada, mu'minun hii ni na'tu, na'tu yasifu man'utahu, inamsifu msifi wake abdun. Kwa hiyo walamma kana kalimatu abdu, ilipokuwa neno abdu nakira, asbaha kadhalika natu nakira, sifa vile vile imekuwa ni nakira huku, haijachukua alifu na lamu. Labda ikawa ingelikuwa walal abdu al, ingekuwa hapa almu'minu, lakini kwa vile huku ni anesifiwa ni maarifu nakira mwenyewe, basi lazima na sifa ifuate taratibu hizo hizo, mafhumu? Kadhalika wa idha jaa alman'utu, yani itakapokuja yule msifiwa maarifa, hali ya kuwa ni maarifa, amekuja sasa yule anayesifa mausufu maarifa, kadhalika kana natu maarifa, vile vile itakuwa sifa nayo ni nani? Itabidi ije katika hali ya maarifa. Mithlu fi hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam almuslimu, mfano tuna hadithi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu alqawiyyu, muislamu mwenye nguvu. Hadha huwa natu. Dari habari yake nini? Ahabbu, anapendeza zaidi min almuslimi dhaifi, kuliko muislamu. Ahabbu ila Allah, ahabbu ila Allahi, anapendeza zaidi kwa nani?
Kwa Mungu minal muslimi aldhaif, kuliko Muislamu nini? Dhaifu. Shuf huna almuslim mubtada, alqawiyu naatu. Walamma kana almuslimu ismu almarifa al lianna min anwa'i almarifa dukhulu alif wal lam fi alasma'i, mafhum. Almuslimu, basi alipokuwa neno almuslimu limeanzia alfu na lam, lazima alqawiyu. Huwezi ukasema almuslimu qawiyu kwa sahihi si mubtada kwa hapa tayari. Muislamu mwenye nguvu alqawiyu. Kwa hiyo ina sifa nayo ikachukua alifu na lam kama ilivyochukua mubtada. Kwa sababu ndio tuliambiwa idha kana alman'utu ma fi halati au ma'rifatan falna'tu ma'rifa, wa huna idha kana alman'utu nakira falna'tu nakira. Hadha sawa. Ahabbu hadha khabar wa ila Allah jar wal majrur min Allah kadhalika jar majrur min almuslim kadhalika almuslim wa hadha na'tu kadhalika lianna idha kana mulafa lam yadkhul alif wal lam, lakin kama dakhala huna hatta huna najidu halu ka huna, mafhum. Kadhalika fil ifradi au tathniyati au aljam'i, kwa maana vile vile tunaendelea maeneo ambapo sifa inastahiki ifate msifiwa wake kulingana na hali zifuatazo. Ya kwanza tumesema katika hali ya kuirabiwa kwake, ikiwa anairabiwa amemsifiwa amerufaishwa, basi na sifa irufaishwa. Akiwa amenasibishwa na sifa inasibishwa, akiwa amejurishwa na sifa ijurishwa. Lakini hali ya pili tukaona katika hali ya maarifa na nakira, ikiwa sifa imekuja ikiwa manutu msifiwa amekuja kwa maarifa na sifa ije kwa maarifa, akiwa kwa nakira na sifa ije kwa nakira. Lakini vile vile tunaambiwa hapa katika hali nyingine fil ifradi, katika fil ifradi ai fil mufradi, katika umoja, bimaana idha kana almanutu mufradan fanatu kadhalik, wa idha kana kadhalika fil muthanna au fi tathniya, wa idha kana almanutu muthanna fanatu kadhalika, wa idha kana jama fanatu kadhalika, ikiwa ni wingi vile vile. Kwa pia katika hali za umoja, uwili na wingi, sifa pia inatakiwa ifuate msifiwa. Mafhum. Asharhu al'an, sherehe sasa. Fa idha jaa almanutu mufradan, atakapokuja yule msifiwa hali ya umoja, jaa an-natu mithlahu, sifa itakuja mfano wake. Mathala, maana mithal, mathala ishtaraitu fi halati nasbi, ishtaraitu sayaratan jamilatan. Huna najidu sayara, kalimatu as-sayyara hal mufradu am muthanna am jamu? Mufrad. Wanatu kadhalika jaa mufradatan. Mafhum. Limadha? Lianna alman'utu fi hali almufrad, kadhalika walman'u wasfifa fi hali almufrad. Mafhum. Bimana la yanbaghi alayka an taqula sayaratan jamilat, hadha khata. Mafhum. Au sayaratan jamilataini, hadha khata. Limadha? Lianna alman'uta fi halati au fi hali almufrad. Mafhum. Kadhalika huna najidu jaa an-natu mithlahu, bimana fa'idha jaa alman'utu mufradan an-natu mithlahu. Mafhum. Mithlu ala sururin mauluna, sururi jamu, sururi sarir, sarirani surur jamu taksir, jua vitanda vilivyo wekwa kule peponi. Kwa idha kwa neno mauluna ni sifa hapo Kwa saala harfu jari sururi ism majruru biala tayari hapo alama tujarihi alkasra. Mauluna naatun ala sururi, sifa jua nini? Vitanda tayari hapo Sifatu majrur, si ndio? Naatu ala surur wa naatu ala almajruri majrur wa alama tujarihi madha alkasra. Wa idha jaa alman'utu muthanna, ikija yule msifa katika hali ya wili, jaa natu muthanna, mfano linasri. Nasri ni kipanga, yule ndege yule ane tabia nasri. Ana huyu nasri ainani, macho mawili, hadatani, makali. Tayari hapo Ndo maana kaja akiwa juu ule huwa anamuona kokote aliko huku chini tayari hapo, eh? Kwa hapa ainani ndo ya macho mawili yanosifu haddatani, hii ndo natu. Kwa natu imekuja kwa muthanna kwa sababu msifiwa wake amekuja kwenye nini? Muthanna tayari hapo, eh? Wa idha jaa natu jamaa, ikija sifa katika wingi, jaa natu jamaa, na sifa inakuja nayo katika nini? Wingi. Mithal, tuhitu bimanzilatina al-ashjar, inaizunguka nyumba yetu miti tayari hapo, eh? Huna najidu kalima al-ashjaru jam'an, mafhum? Ayu nawi min al-jumu'? Hal jamu taksir am jamu mudhakkar salim am jamu al-muannath? Ashjar. Naam, jamu taksir. Lidhalika najidu huna jaa, yani jaa al-man'utu, jaa an-natu kama jaa al-man'ut, mafhum? Lidhalika al-ashjar al-basiqatu, basiqatu hadha huwa an-natu, mafhum? Natu, lakin asbaha marfua lianna al-man'uta kana marfua, mafhum? Insha Allah sanantahi huna wa insha Allah sanastamiru fi darsi al-muqbil insha Allah. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullah.